Majina yangu ni Lameki Chilunga. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Givera Microfinance Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na huduma za utoaji wa mikopo midogo midogo ya fedha. Tunatoa mikopo midogo midogo kwa watumishi walioajiriwa serikalini na hata wale ambao hawajaajiriwa serikalini, lakini wameajiriwa katika mashirika binafsi na taasisi binafsi ambazo zinatambulika kisheria. Hao ndio wateja wetu, lakini pia tuna wateja wachache ambao tunahudumia, wao ni wajasiriamali wanaofanya shughuli ndogo ndogo za uzalishaji pia, au vile vile ni wanufaika kutoka kwenye kampuni yetu. Tulianza kazi rasmi tukiwa na usajili wa BRELA, usajili wa makampuni na biashara na taasisi za biashara mwaka 2018 mwezi Januari ndio tulisajiliwa rasmi kwa ajili ya kufanya shughuli zetu. Na mabadiliko yalipotokea kwa maana ya usimamizi wa shughuli za kifedha ulipoelekezwa kuwa chini ya Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa hiyo mwaka 2021 sisi tulipata pia leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tupo tunafanya kazi pia chini ya Benki Kuu kwa maana ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Naweza kusema kitu kimoja, tumefanya kazi muda wote. Sisi Givera hatukuwahi kuwa na vyanzo vya nje vya kutusaidia sana kuwezesha shughuli zetu kwa maana ya mtaji, lakini tunashukuru baadaye tukaja kuitambua Self Microfinance Fund ambao ni mfuko wa self wa serikali. Tulipokuja kuitambua, kujua huduma wanazozitoa ambazo ni za mikopo ya fedha, tukavutiwa kuona kwamba tunaweza tukafanikiwa kupitia Self Microfinance Fund kwa maana ya kuongeza mtaji wetu ili tufanye kazi kwa tija zaidi. Kwa mara ya kwanza tulipata mkopo Self mwaka 2022, walituwezesha na tulienda vizuri. Tulienda vizuri kwa sababu ilitusaidia kuongeza mtaji, lakini pia sio tu kuongeza mtaji, hata kuongeza idadi ya wateja kutoka katika wale wateja tulikuwa nao mwanzo, baadaye wakaongezeka tena. Lakini baadaye tukaenda kwa taratibu za mikopo, tukakopa tena kwa mara ya pili mwaka 2023 mwezi wa 9, tukawa na mkopo mwingine Self ambao tunaendelea nao mpaka sasa. Na kwa mkopo huu mwingine tumeona mabadiliko zaidi kwa sababu imetusaidia kumaintain soko letu na kuendelea kuwa na wateja na kuongeza wateja. Tunachoshukuru zaidi kwa Self ni kwamba huduma zao ni rafiki, kwa sababu tukisema huduma rafiki maana yake tunaanzia kwenye riba. Watu wengi wanalalamika masuala ya riba. Ukiongea mikopo watu wengi wana changamoto za riba. Lakini riba za Self kwa awamu ya pili ambayo tumechukua imekuwa ni nzuri zaidi. Imekuwa ni riba nzuri zaidi, riba ya chini ambayo kwetu tumeona inatufaa zaidi. Na kwa sababu hiyo riba hiyo inatufanya sisi pia tunapotoa huduma yetu kwa wateja wetu, ile riba kwa wateja wetu vile vile hatuwezi kuishuti sana kuipeleka juu, kwa sababu sisi tumepata katika mazingira nafuu. Kwa hiyo hata wateja wetu tunaohudumia vile vile wanapata unafuu pia kutoka kwetu. Lakini pia kitu kingine kutoka kwa Self ambacho tumeona ni kizuri zaidi ni pale wanapokuhudumia kwa mkopo, pia wakikupa elimu ya mkopo. Si kwamba unapata tu mkopo hivi unaondoka, hapana, lakini unapata maelekezo jinsi ya kuendesha mkopo wako. Wako karibu sana na wateja kama sisi, kwa maana ya kutaka kujua changamoto kama zipo wanapitia, wanakusaidia, wanakushauri. Kwa hiyo kuna manufaa ambayo tunayapata. Tunapata manufaa kwa wasimamizi au watoa huduma za mikopo ya Self kwetu sisi. Wakati tunapokuwa tuna changamoto tunakutana nao, nawaeleza, wanakupa ushauri, kwa unapata mawazo ya ziada jinsi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi imetusaidia sana na inaendelea kutusaidia hata sasa hivi. Bado hatujakuwa sana, lakini tunaamini tutaendelea kukua na tunaiombea tu Self kama itaendelea kuwepo katika shughuli zake za huduma hii, basi itaendelea kutusaidia kwa sababu tunaangalia uwezekano wa kujitanua zaidi. Kwa sasa hivi tupo Morogoro mjini, CCM wilaya, jengo la CCM wilaya, ofisi namba 4 ndipo tunapotoa huduma zetu, lakini tunatarajia siku zijazo kwa nguvu ambayo tutaendelea kuipata na sisi wenyewe kuendelea kutanua zaidi huduma zetu nje ya hapa tulipo.
Kwa tunatarajia kufanya labda na wilayani huko na hata baadaye kwenye mikoa mingine, lakini kwa nguvu kubwa zaidi kuipata nje yetu, kwa maana ile ambayo tunapata kwenye mfuko wa Self. Ya, tulijaribu kutafuta mikopo mahali pengine pengine, riba zile zilitukimbiza, hatukuweza. Tulishindwa kumudu kukabiliana na zile riba, na muda pia unakuta unapewa muda mfupi, labda mwaka mmoja tu, lakini Self inatusaidia zaidi ya hapo. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kulipa kidogo kidogo na hatimaye ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wito wetu kwa watu ambao wako wanafanya shughuli zao za kimaendeleo za biashara, hususan kama sisi tunafanya hizi huduma za microfinance, huduma za mikopo midogo midogo ya fedha, basi sisi ni wanufaika wa Self. Kwa hiyo na wao pia vile vile, kama kuna mahali ambapo wanatindikiwa, wanapata ugumu wa kazi zao kwa maana ya mitaji, wanaweza wakaikimbilia Self kukutana nao wakapata maelekezo ili waweze kupata huduma. Huduma ni hazina ule ugumu jinsi ya kupata, yani ule ugumu haupo, sababu watu wengi wanahofia kwamba kwenda kukopa mambo magumu. Hapana, ni vigezo vya kawaida ambavyo kimsingi kama unaweza kumudu unapata huduma za mkopo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo mimi naweza nikayasema, na niwakaribishe wateja wetu ambao niamini ni wateja wetu hata kama bado hawajafika kwetu kuwahudumia, ila ni wateja wafike ofisi yetu kupata huduma za mikopo yenye riba nafuu. Namba zetu za simu ni 0679 889662, 0679 889662. Tupo Morogoro mjini kwenye jengo la CCM wilaya, ghorofa ya kwanza, ofisi namba 4. Karibuni sana.